Siamini Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Naamini ya kwamba Mungu hajatuma yeye. Kwa hivyo ninapojadiliana na Muislamu, paka nitoe hoja za kidhaifu ambazo zinaonyesha si za kitume. Sawa. Kwa hivyo nikizisoma unahitajika kuzijibu, lakini kuna mtu kwa mfano, kuna kitabu kiko hapa ambacho ningetaka nisome. Alafu sasa uniambie mtu ambaye atasikia hii. Kwamba sasa tukubaliane ni kitabu nasoma, sisemi. Tukubaliane ni kitabu ninasoma. Ingawa nilimsikia mtu mmoja Shafia akisema ya kwamba ati si vitabu za kuokotwa. Hizi si vitabu za kuokotwa. Hizi ni vitabu ambaye mwenye anaandika anasema nimetoa kwa sahihi hadithi za Mtume Muhammad. Kwa sababu Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad zinaongoza Uislamu. Kwa hivyo kama mtu anajiita shehe, anajiita imamu, anaamua kuandika kitabu kama hiki, anazingatia Qur'ani na hadithi za Mtume. Kwa hivyo kitabu yeye ameandika kwa elimu ya Kiislamu, lakini amenukuu hadithi za Mtume. Sasa maneno kama haya nataka niyasome hapa. Nasema hivi, katika huu ni ukurasa wa 10, kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Anasema hivi, haya maneno yametoka katika kitabu cha Bukhari. Bukhari ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. So unaona ameandika Bukhari, ndio amenukuu. Sasa anasema hivi, ndugu msomaji, ni kosa kupiga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alirogwa. Sasa nikisema Mtume Muhammad alirogwa, wewe unaona Muislamu anayenisikiliza atasema aje?
Namtukana Mtume Muhammad.
Umemtukana Mtume Muhammad. Kweli umemtukana au umemsoma? Nimemtukana ama nimesoma kitabu?
Nimesoma kitabu.
Kwa hivyo ina maana kulingana na Uislamu kweli Mtume Muhammad alilo, lakini Muislamu wa kawaida anasikia hilo neno kama ni matusi. Unaona? Kwa hivyo mtu anasema hapana, amemtukana mtume. Hujamtukana, unatakikana kuheshimu mtume wa mtu. Huwezi kuamka hapa. Kwanza kama kuna kitu mimi huwa nakataza wale ambao wanaenda kujadili na Waislamu, hakikisha kile unachokisema kina udhibitisho. Bure utapatana na Waislamu wenye hasira watakupiga. Lakini ninapokuwa katika mjadala na ninatoa udhibitisho, unapata kila Muislamu ananyamaza kwa mdahalo. Maana huwezi kutukana Mtume Muhammad ati na Waislamu wamejaa wakuache. Wataleta furugu hujawahi kuona, kwa sababu wanampenda mtume wao, wanapenda kitabu chao. Kwa hivyo kama tunajadiliana kwa hoja. Sasa ukitoa hoja na udhibitishe, sasa inawanyamazisha, hawezi kuongea.
Nilienda kuongea na Ustadh Shafi. Kwanza swali kubwa lilikuwa kwa nini siku hizi hashiriki tena midahalo, kwa sababu alikuwa tayari anashiriki midahalo. Halafu nikaja specific kwa nini hajashiriki mdahalo na wewe. Ustadh Shafi alinijibu kitu kimoja kwamba midahalo yenu imekuwa ni kama fujo, kuletiana fujo. Yeye midahalo anayoipenda midahalo ya elimu ya kuleta amani, sio kwa sababu ya ugomvi. Yeye anaiona hiyo midahalo yenu ina mapungufu fulani ambayo inaleta kama ugomvi, inaleta kama chuki, labda inaleta chuki dhidi ya kati ya Wakristo na Waislamu. Wewe unaweza ukajiteteaje kuhusiana na midahalo yenu, hasa hii ambayo mmeifanya hapa Tanzania, au inawezekana hata na mingine ambayo imepita umeifanya?
Sababu kubwa ya kunivuta niweze kuanza kuwa mwenye kuwafundisha watu neno la Mungu ni baada ya kuona ya kwamba watu wanaendelea kudanganyika na mafundisho ya kigeni. Kwa sababu maandiko matakatifu ya Biblia ndiyo maandiko pekee ambaye Mungu ameyaweka yawaongoze watu. Lakini imetokea manabii wa uongo wamejitokeza, wakadai wametumwa na Mungu, wakaandika vitabu ambavyo vinaongoza watu sasa, lakini mafundisho yake ni ya uongo. Kwa hivyo nilipoona hayo, nikaamua kukabiliana na mafundisho ya uongo kwa hoja za Biblia. Maana Biblia ni kitabu cha ukweli, na kile ambacho kinadanganya ama kitabu chochote kinasema uongo, Biblia inaonyesha hadharani. Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Kwanza kitu ya kwanza ndio uweze kujadiliana na mtu, kwanza lazima awe rafiki yako. Kwa sababu ni ngumu sana kupatana na adui mkae pamoja. Kwa hivyo wakati mnapokubaliana nyinyi ni marafiki, Na mnakubaliana kuna jambo ambalo hamuelewani, na kwa sababu hakuna ukweli mbili, ukweli ni mmoja. Kwa hivyo inatakiwa tuelewane katika kweli. Ukiona kuna fundisho unafundisha kinyume na mimi, kuna mtu mmoja anadanganya. Na sasa ili tujue ni nani huyu anadanganya, basi tunakubaliana tujadiliane kwa hoja. Sasa tukishajadiliana kwa hoja, hapo ndipo sasa mtu atajua kweli nilikuwa sijafahamu na sasa nimefahamu. Hiyo ndio inakuwa lengo la kujadiliana, ili mtu ambaye alikuwa haelewi anaelewa. Kwa haswa Waislamu. Mimi kwanza nawapenda sana Waislamu, sina shuki na Muislamu hata mmoja. Lakini kile sikubaliani nacho ni Uislamu. Waislamu nawapenda, ni wanadamu tu kama mimi, lakini Uislamu sikubaliani nao. Kwa hivyo nina uchallenge Uislamu ili kuwageuza Waislamu wakuje kwa imani niliyo ndani, ambaye naamini ndio imani itakayowapa uzima wa milele. Kwa hivyo sababu ya kujadili na wao ni kuwatoa kwa uongo, kuwaleta kwa ukweli, kuwatoa kwa giza, kuwaleta kwa nuru, kuwatoa kwa uongo, kuwaleta kwa kweli ya Mungu. Naam. Unajua mtu aliye na mdomo anaweza akasema lolote, na mdomo haulipiwi kodi kusema kitu. Lakini kile ambacho kinaweza kumbana mtu aliye na maneno ni wakati utamwambia thibitisha. Thibitisha madai yako. Sasa hapo ndipo utajua kama anaongea ukweli ama anaongea uongo. Kama kuna kitu ambaye tunafanya ni mijadala mchana, hatufanyagi usiku. Na mijadala yetu tuna ile kodi inakuwa hewani, inafuatwa na dunia mzima. Na tumefanya na walimu ambao wanakubalika na Waislamu, Kado na Shafii Mazinge, ama Profesa Mazinge huyu, anaitwa Habibu Mazinge huyu. Mimi nafikiria kwamba Shafii labda awe ni mwanafunzi wa Mazinge. Na Mazinge tumefanya na yeye mikutano kadhaa wa kadhaa, na bado mpaka wa leo tunaheshimiana. Na midahalo yetu na Mazinge hatujawahi kufanya mtu akarusha jiwe hata mmoja, ama ukapata Waislamu wametoka wakiwa wamekasirika. Kwanza tukimaliza tu kufanya mkutano, unapata ya kwamba Waislamu wanataka wapigwe picha na mimi. Unaona eh? Sasa hawawezi kuwa na mapenzi ya namna hiyo kwangu wakati ni tumetukanana. Kwa hivyo hoja ya kusema mikutano yetu ni ya matusi, huo ni uongo. Na kama ni ya matusi, adhubutu alete matusi moja ambaye tumewahi kutusiana na walimu wa Kiislamu, ama tukawatukana Waislamu, au tukatukana Mungu wa Uislamu, ama tukatukana Muhammad, athibitishe. Sasa yeye mimi naona ni kujificha kwa tunasemaga ni shaba la jugu. Yaani unainama kwa shaba la jugu unadhani umejificha, lakini mgongo inaonekana. Kwa hivyo Shafii aache kujificha kwa shaba la jugu. Ati na tumesababu tu sababu tu sababu. Dr. Sule ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa, ingawa pengine hawakubaliani na yeye, lakini kwa macho ya ulimwengu Sule ni mtu mkubwa. Ni mtu ambaye anasikilizwa na watu. Na kama mtu kama huyo tumefanya na yeye mdahalo na tukabakisha bado tunaheshimiana, mtu kusema mdahalo yetu ni ya kutukanana huwezi kuwa ni ukweli. Mazinge ni mtu mkubwa, tumefanya naye mkutano na tumebakisha na tumebaki tunaheshimiana. Kwa hivyo Shafii aseme yeye kuna kitu anaogopea. Kama haogopei atoke, twende kwa uwaja, ili hivyo anavyosema huwa tunatukana aonyeshe tumetukanaje, tumetukana nani. Unaona, lakini si kusemea kwa nyumba, amekaa kwa nyumba ati wewe ile mikutano yao ya wanatukana, huo ni uongo. Hatutukani, tunatoa hoja za msingi. Kwanza kitu ya kwanza hicho ni kibano kinawarudia Waislamu na mihadhara yao. Hakituhusu sisi hata dakika moja, na nitakupruvia kwa nini. Katika mdahalo tuliofanya Disemba na Dr. Sule, kuna maswali mengi nilikuwa ninamuuliza anijibu kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume, lakini akakosa majibu. Akatoa kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi na kingine kinaitwa Yehova Matatani. Hiki kitabu katika maktaba yoyote ya Kikristo hakipo.
Hata sasa hivi nikakwambia enda tafuta uniletee hicho kitabu, huwezi kukipata. Kwa mfano, kama ni dhehebu la Kikatoliki ama dhehebu la Wasabato ama dhehebu lolote lile la Kikristo, mpaka wawe na sheria ya vitabu ndio kitabu kikubalike kuuzwa na dhehebu, wana sheria zao. Kwa hivyo kama kuna maktaba ambaye ni ya Catholic, kitabu chochote kitakachouzwa kwenye maktaba ya Katoliki mpaka kiwe kimepitishwa ndio kiuzwe. Huwezi kuandika tu kitabu na hapo alafu kipeleke hapo kikauzwe. Na ukitaka kukubali ni hakuwezekani, enda andika ama mwambie Shafii andike, alafu apeleke aseme kiuzwe. Hakitakubalika kuuzwa kisipokuwa kimepitishwa katika sheria ya dhehebu au ya dini. Kwa hivyo sasa sisi kusomewa kitabu kama Pastor Mkorofi na Yehova Matatani, hizo ni vitabu za barabarani wameokota, kwa sababu hata tukiwaambia kinauzwa kwa bookshop gani, kinauzwa kwa duka gani ya Kikristo, hakuna. Sasa tukija katika sasa upande wa Waislamu, kwa Waislamu kuna vitabu na vitabu na vitabu. Ingawa katika Qur'ani, unajua mimi kama kuna kitu moja nimekuja kuona Shafii ana maneno tu. Maneno yake hayadhibitishi katika imani. Unajua Shafii ni mtu. Shafii si Uislamu. Shafii ni Muislamu anayefuata Uislamu. Kwa hivyo hatuwezi kusikiliza Shafii kama yeye Shafii ndiye Uislamu. Hatunukulie Uislamu unasema nini, si Shafii anasema nini. Kuna siku nimemsikia akimkosoa Dr. Sule. Akasema ili useme jambo enda ukaangalie maulama wanasema nini. Sasa ataangalia maulama wanasema nini wapi? Ataenda kwa nyumba zao? Enda utafuta hiyo video iko akisema hivyo. Enda kwa maulama ukasikie wanasema nini kuhusu hiyo. Wanasema sijui alitaja fatwa. Alitaja. Sasa hawa maulama kama Sule alikuwa anataka aende akaangalie wanasemaje kuhusu habari za majini, angeenda kuwatafuta kwa nyumba zao au kutafuta vitabu walivyoandika, si ndio? Kwa hivyo katika Uislamu kuna watu ambao ni wasomi, mashehe, waliokubalika kuandika elimu ya Kiislamu katika vitabu. Na sasa kama amekubalika kuandika kitabu, mpaka kipitishwe kisheria ya Kiislamu. Ndio naona Waislamu kuna madhehebu. Kuna dhehebu linaitwa la Kihamadia. Waislamu wanasema wale ni makafiri. Wana Qur'ani yao na wana vitabu vyao. Huwezi kwenda kupata hizo vitabu kwa bookshop au kwa maktaba ya Waislamu wa Kisuni kwa sababu haziwezi kukubalika. Sasa hoja yangu ni gani? Ni ya kwamba katika Uislamu vitabu vinakubalika, lakini sio kila kitabu ni kitabu ambacho kimekubalika. Ningetaka nisome haya, iko hapa 22:8. 22:8 katika hii Qur'ani. Hii Qur'ani hii ambayo ninaisoma hii. Hii ukiona hapa mwenye kutafsiri hii Qur'ani alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Sheikh Abdalla Farisi. Huyu na imepitishwa na the Islamic Foundation. Hauwezi kwenda ukatafsiri Qur'ani bila kupitishwa na hii ukauza. Ndio naona hii kuna Qur'ani niko nayo hapa, iko kwa gari ya tafsiri ya Mayunga. Ukisoma hapo chini wanasema hata zingine walitupa kwa bahari, zingine walichoma moto kwa sababu hawakuwa wamekikubali. Unaona, lakini yule ni wa dhehebu la Kishia. Sasa wale walienda kuzirusha kwa bahari ni wa dhehebu la Kisuni na Shia ingine ambaye ni dhehebu lingine. Sasa katika hii 22:8 inasema hivi: na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala uongozi wala kitabu chenye nuru. Ndio inasema. Sasa huyu ni mtu ambaye ni kali mwenye kutafsiri Qur'ani yote hiyo unaona hii. Ana fafanuzi zake hapa chini.
Sasa anaweka fafanuzi hizi. Huyu si elimu yake na Shafii ni kama mbingu na dunia. Huyu ni mtu msomi na amekubalika. Ametafsiri Qur'ani inayotumika East and Central Africa. Anasema panakatazwa kwa ukali mkubwa kushindana katika mambo ya dini pasina elimu ya dini. Na elimu sahihi ya kujua dini ile iliyomo katika Qur'ani na hadithi za Mtume zilizo sahihi na iliyo katika vitabu vya dini vya kutegemewa na kukubaliwa. Nilimsikia Shafii akisema ya kwamba ati tunakubali tu Qur'ani na hadithi za Mtume. Huyu amesema ni Qur'ani, hadithi za Mtume na vitabu vingine vilivyokubaliwa. Kwa hivyo ili tujue vitabu vimekubaliwa, tutasema tutazitoa wapi? Tutazitoa mahali ambapo dhehebu lolote linakubali na linauza. Kwa hivyo na maana ya kwamba kama dhehebu fulani wanauza kitabu, wamekikubali kitabu kile. Huwezi kupata katika maktaba ya dhehebu fulani kitabu yenye hawakubali. Ukweli uongo? Kwa hivyo dhehebu alilo huyu Shafii la Kisuni lina vitabu ambavyo vinauzwa, na nikakwambia unaona pale kwa ile msikiti wa Kariakoo huko pale. Hapo mimi nakwambia ukisuguka hapo, hizo duka zote wanauza madawa na wanauza vitabu. Hao wote wanaouza hapo wanasali huo msikiti huko hapo. Hawawezi kukwenda kuokota kitabu kwa barabara wakakoja kuuza hapo. Unaona? Wanauza vitabu vinavyokubalika. Na hizo vitabu vinavyokubalika ndizo hizi tunazozisoma ambazo yeye hataki. Hawa kuna kitu moja, kuna hadithi moja huyu ameinukuu hapa. Huyu anasema anaitwa nani? Huyu anaitwa Said Hamisi. Said Hamisi huyu mwenye kuandika hii kitabu. Sasa amenukuu, ukiangalia hapa si maneno yake, amesema ametoa kwa Bukhari na Muslim. Hizi vitabu mbili hizi ni vitabu vinavyokubalika, ni hadithi sahihi. Kuna hadithi dhaifu na kuna hadithi sahihi. Bukhari na Muslim ni hadithi sahihi. Amenukuu kutoka huko. Anasema hivi, Abdara bin Amri bin As amesimulia, nilimsikia Mtume akisema, Mwenyezi Mungu hata wanyang'anya watu elimu, bali ataiweka bali na watu kutokana na vifo vya wanavyuoni. Kwa hivyo elimu ndio itoke kwa Uislamu ni kukufa kwa watakufa wanavyuoni. Wanavyuoni watafariki dunia. Kwa mfano kama huyu ambaye tumemsoma hapa Abdalla Farisi, si ni marehemu? Ni marehemu, amekufa. Lakini tumebaki na nini? Na maneno aliyoandika. Kwa hivyo ni mwanavyuoni ambaye amekufa lakini ameacha elimu. Sasa anasema na watatokea na matokeo yake yatakuwa kwamba wanavyuoni watakapokosekana watu wataanza kuwaelekea wajiga kuwa viongozi wao, na watakapoulizwa kuhusu muongozo watatoa mawazo yao pasina elimu. Na hiyo ndio iko na Shafii. Shafii anatoa tu maneno yake tu kwa akili. Yaani anataka kuwadunisha watu kama hawa wameandika vitabu, aonekane yeye ni msomi kuliko wao. Iwezekani. Hawa ni wanavyuoni hata kama wamefariki ama hata kama wako hai, wana elimu ya kidini. Sasa huwezi kuwadunisha. Huwezi kukaa tunamdunisha Farisi na tunasema ametafsiri Qur'ani kutoka kwa Kiarabu, lakini kitabu kingine ameandika utaki. Si itakuwa ni unafiki? Itakuwa ni unafiki kabisa. Sasa anasema wao wenyewe watapotea, hao wenyewe wamewekwa wajiga na watawaongoza watu wengine katika upotofu. Sasa Shafii kile ambaye anatakikana ajue ni ya kwamba aende asome. Aende asome na asome vitabu. Kama anataka kuja kwa mjadala, asikuje hivi hivi anafikiria. Ajue ako wapi. Si wewe unaona hapa vitabu? Na si kuna vitabu nimeweka kwa gonia kwa gari. Vitabu vyote vyenye natumia viko kwa gari na hapa bado kuna vitabu. Kwa hivyo anapokuja katika mjadala asidhani ya kwamba anakuja kucheza. Ajue anakuja kukubaliana na hoja za vitabu. Na vitabu ambavyo vinakubalika. Sisi hatuwezi kusoma kitabu ambaye hakikubaliki. Kitabu ambaye hakikubaliki nikikusomea hata kwangu mimi katika imani yangu nina makosa. Mungu atanilaumu. Natakikana kusema ukweli, lakini kama itakuumiza hiyo ukweli sina.